Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nimekaa ndani ya gari na wanandoa wa mishonari kwenye makutano ya barabara katikati ya jiji la Toulon, Ufaransa. Tulikuwa kwenye taa nyekundu. Ghafla kijana mmoja akiwa kwenye pikipiki alipita kwenye taa hiyo nyekundu bila hata kupunguza mwendo, kweli bila hata kuangalia. Kisha muda mfupi baadaye, kijana mwingine akiwa kwenye pikipiki alipanda juu ya njia ya watembea kwa miguu karibu nasi, naye pia alipita kwa kishindo kwenye makutano hayo hayo bila hata kupunguza mwendo ili kuona kama kuna magari yanakuja. Nilisema tu kwa sauti jinsi hiyo ilikuwa hatari sana. Marafiki zangu waliniambia kwamba hiyo hutokea wakati wote. Kwa kweli, walisema kwamba kijana anapoanza kuendesha pikipiki anaishi wastani wa chini ya miaka 5.
Yeah.
Sasa hata wakijua takwimu hizo, waliniambia vijana hawa bado wanapuuza alama zote za trafiki. Hawana hata kusitisha kwenye vituo vya kusimama. Vema, wacha niwaambie, kitabu cha Yuda ni ishara ya kuacha. Ni ishara ya kuacha kwa kanisa na kwa Kristo leo. Ni jambo hatari kwa njia kupuuza barua hii ndogo. Kwa ushuhuda wako mwenyewe na kwa ushuhuda na uhai wa kanisa lako la mahali. Basi Yuda anatupa onyo la kimungu hapa. Kuna watu ndani ya kanisa lililoandaliwa kwa zaidi ya miaka 2000 waliokuwa wakifundisha makosa na watataka kuwavuta watu waondoke kutoka kwenye ukweli wa Kristo wanapopotosha maandiko ili kuruhusu basi maisha ya dhambi na yasiyo ya maadili. Maelezo ya Yuda kuhusu wao yatakuwa ya ujasiri sana na ya uaminifu kweli kweli. Kwa kweli tunahitaji kuwa macho ikiwa tunatarajia kuepuka kugongana katika mwelekeo wa maisha yetu. Kwa sababu basi tumeamua kupuuza ishara ya kuacha. Sasa tunapoanza tena safari katika kitabu cha Yuda, sehemu ya mwisho ya barua yake inatuambia jinsi ya kujibu walimu waasi. Na kwanza Yuda anatuambia kwamba tunahitaji kuwa na mtazamo wa kibiblia kuhusu hawa waasi. Anaandika hapa katika mistari ya 17 na 18, kumbukeni wapendwa, maneno ya utabiri wa mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walisema kwenu, katika siku za mwisho kutakuwa na watu wenye dhihaka wakifuata tamaa zao zisizo za kiungu. Naam, hiyo ni njia nyingine ya kusema usivunjike moyo, lakini pia usishangae. Bwana mitume alitabiri suala hili. Paulo na Petro walionya juu yake. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba waasi imani wanaojitokeza kwa hakika huthibitisha usahihi wa maandiko? Kwa hivyo hapa kuna mtazamo huu wa kibiblia. Mungu alijua mashambulizi na waasi wangelikumba kanisa la kwanza. Mungu anatuonya kati yao leo ili tuwe tayari kwa ajili yao. Hii ni ukumbusho mwingine tena kwamba Mungu yuko madarakani hata juu ya kuonekana kwa waasi imani. Sasa pili, tunahitaji kuweka kipaumbele cha kibiblia kwa ajili yetu wenyewe. Kuna hatari hii daima ya kuwa na mtazamo mkubwa sana juu ya giza linalotuzunguka, juu ya mafundisho ya uongo, juu ya tamaa au uasherati wa walimu wa uongo, hadi tunasahau maendeleo yetu wenyewe ya kiroho. Kwa hiyo, kwa hilo Yuda atarudisha mtazamo kwetu hapa kwenye mistari ya 20 na 21. Lakini ninyi wapendwa, mjijenge katika imani yenu takatifu sana na mkiomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, mkisubiri rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo iletayo uzima wa milele. Sasa katika sentensi hii moja ndefu kuna amri moja tu, nayo ni kujilinda katika upendo wa Mungu. Vifungu vingine vitatu vinaelezea jinsi ya kufanya hivyo: kujijenga, kuomba na kusubiri, yaani kutarajia kuja kwa Bwana. Sasa hebu tufikirie juu ya amri hii kwanza. Jitunzeni katika upendo wa Mungu, Yuda anaandika hapa. Sasa nyuma katika mstari wa 1 na tena tunapoenda kuona mbele katika mstari wa 24, mwandishi anasema kwamba tunalindwa na Mungu. Mtume Paulo anamalizia sura kuu ya 8 ya Warumi kwa kutangaza kwamba hakuna kitu kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo Yuda anasema nini hapa? Anamaanisha nini? Ikiwa hakuna kitu kinachoweza kututenganisha na upendo wa Mungu, kwa nini tunaambiwa kujiweka ndani yake? Naam, anachoangazia Yuda hapa ni wajibu. Ni wajibu wetu kujiweka ndani ya nyanja hii ya upendo wa Mungu. Hiyo ni katika nyanja, mahali ambapo tunafurahia kikamilifu faida za upendo wake. Na huo ndio utii. Na hilo ni jukumu lako na langu. Hata kufanya uamke na kwenda kanisani siku ya Bwana. Mungu hatapanga saa yako ya kengele ili uamke usome neno lake. Hata kuendesha hadi kwenye ile darasa la Biblia. Unakumbuka yule mwana mpotevu ambaye Yesu alizungumza kumhusu katika Luka sura ya 15. Basi yule baba wa mwana mpotevu hakuwahi kuacha kumpenda yule kijana, lakini mwanawe alijiondoa mwenyewe kwenye eneo la upendo wa baba yake na faida zote za upendo huo, na mwisho akajikuta anakufa njaa kwenye zizi la nguruwe. Amri hii kwa kweli inafanana na amri nyingi nyingine katika Agano Jipya na zinatuamuru tuweke kipaumbele kubaki katika ushirika wa karibu na Bwana. Na sasa Yuda anaenda kuelezea njia tatu za kufanya hivyo. Kwanza, hapa katika mstari wa 20 inafanyika kwa kujijenga juu ya imani yenu takatifu kabisa. Lugha inayotumika hapa inaonyesha kujijengea nyumba. Utaijenga juu ya msingi imara, na msingi hapa ni imani yako takatifu. Imani katika muktadha huu inahusu mwili wa ukweli uliotufikishwa kupitia maandiko. Sasa pili, tena hapa katika mstari wa 20 tunajilinda katika upendo wake kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Hii inamaanisha tu kuwa na mawasiliano ya kawaida na Mungu kupitia maombi. Hapa hasemi kuhusu kitu cha ajabu au cha kichawi. Kuomba katika Roho sio desturi maalum yenye uzoefu wa aina fulani wa kipekee. Maombi ya kweli yanachochewa na mtu halisi, na huyo ndiye Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Kwa hivyo maombi basi si kukariri bila kujali jambo ambalo mtu mwingine aliomba au kurudia tena na tena na tena baadhi ya maneno kana kwamba Mungu amevutiwa ghafla, unajua, mara ya 30 kote. Kuomba katika Roho ni kuzungumza juu ya uhusiano huo wa kibinafsi na Roho wa Mungu ambao tunakuza na kukua kwa njia hiyo tunapofanya mazungumzo haya ya uaminifu na ya uwazi. Tunaita maombi. Vema, sasa hapa katika mstari wa 21 Yuda ataongeza njia ya tatu ya kujiweka katika nyanja, tukiwa na faida zote za upendo wa Mungu, ushirika wa karibu na Bwana. Na tunafanya hivyo, anaandika hapa, kwa kusubiri rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inaongoza kwenye uzima wa milele. Sasa kama waumini tayari tumepokea rehema ya Mungu. Anachozungumza Yuda hapa ni kusubiri kilele cha rehema ya Mungu. Hilo litatokea wakati wa kurudi kwa Kristo Bwana wetu. Wakati yote yamekamilika, kwa kweli imani yetu itaondolewa na itageuka kuwa kuona. Kwa maana pana zaidi, basi hivi ndivyo tunavyopaswa kudumisha kipaumbele cha kibiblia kwetu wenyewe. Sasa hatimaye Yuda anatupa njia ya tatu ya kupigania imani, yaani kutetea Injili. Hii hapa. Tunapaswa kudumisha kujali kibiblia kwa wengine. Mafundisho ya uongo na uasi ni hatari za kudumu, na hatuwezi kuwaacha wale ambao wameathiriwa na mafundisho yao ya uongo. Tunapaswa kujaribu kuwafikia na kuwasaidia, wakiwemo hao walimu wa uongo. Na hapa katika mistari ya 22 na 23, Yuda anaelezea makundi matatu tofauti ya watu walio hatarini na jinsi tunavyopaswa kuwafikia. Kwanza anasema hapa, wahurumieni wale wanaotilia shaka. Na tena katika muktadha huu, mashaka hapa yameundwa katika akili za watu hawa na walimu wa uongo. Naam, tuwe na huruma, tuwavumilie tunapowarekebisha na kuwafundisha ukweli. Pili, anaandika hapa katika mstari wa 23, okoeni wengine kwa kuwanyakua kutoka katika moto. Kweli hii inaelezea watu ambao ni wanatenda kwa mashaka yao.
Wanafikiria sana kumfuata mdanganyifu fulani aliyeasi ili kuhalalisha aina fulani ya kitendo cha dhambi. Yuda anaandika hapa kwa hisia ya uharaka. Ni kama nyumba yao inawaka moto na unahitaji kupiga kengele na kukimbia huko na kuwatoa nje ya moto. Tatu, Yuda anaandika, kwa wengine onyesha rehema kwa woga, ukichukia hata vazi lililotiwa madoa na mwili. Sasa hii inaonyesha wale ambao sasa wamejitolea kwa mafundisho ya uongo. Wako mbali na njia. Wanaweza hata kuwa walimu wa uongo wenyewe. Naam, usiwapuuze. Waoneni huruma. Lakini anaongeza hapa kuwa makini. Kuepuka vazi lao lenye madoa kunamaanisha tu kwamba hutaki kuwa karibu sana, wasije wakakushawishi pia. Sasa unaweza kufikia mwisho wa barua hii ndogo hapa kutoka kwa Yuda na kuwa na hofu ya udanganyifu na walimu wa uongo na vita kwa ajili ya ukweli kwamba unaweza kujaribiwa kukaa tu kitandani au kukaa ndani ya nyumba. Yuda anatarajia hilo na anamaliza barua hii kwa moja ya hakikisho kubwa kabisa la nguvu za Mungu, ukuu wake na mamlaka yake juu ya maisha yetu, ambalo utalipata mahali popote katika maandiko. Na nitasoma tu na tutalifanya hili kuwa mwisho wa safari yetu ya leo. Hivi ndivyo Yuda anavyoandika. Sasa kwake yeye awezaye kukulinda usijikwae na kukuwasilisha bila lawama mbele za utukufu wake. Kwa furaha kuu, kwa Mungu wa pekee Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Iwe utukufu, ukuu, enzi na mamlaka kabla ya nyakati zote, na sasa na hata milele. Amina. Lo, ni ahadi ya ajabu jinsi gani kutoka kwa neno la Mungu kwamba siku moja atatuleta sisi sote bila lawama. Kwa nini? Kwa sababu dhambi zetu zimesamehewa na tutakuwa na ushirika milele uso kwa uso. Na kwa hayo tunamalizia somo letu katika barua hii ndogo yenye nguvu kutoka kwa Yuda. Hata tutakaposafiri tena, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.